Sisi kama kada ya mila na desturi, alikazana sana bila ubaguzi, bila kujali hizi subsection zilizopo ndani ya jamii yetu kwamba kuna Wamasai au Waarusha au Parakuyo na kadhalika. Yeye alikazana sana wakati wake wote kupigana kuhakikisha kwamba tumekuwa kitu kimoja kwa lengo la kutuletea maendeleo. Lakini sio hilo tu, amekwenda hata nje ya mipaka kule Kenya, aliendelea kupambana kutuunganisha, na leo kuna umoja mkubwa sana wa kusaidiana kati ya Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Lakini zaidi ya hiyo, huyu amekuwa mpiganaji sana kuhusiana na swala la elimu. Sisi kama jamii ya Wamasai tumekuwa nyuma sana kielimu, lakini kwa jitihada zake leo Monduli ni eneo maalum na ni eneo la mfano katika mikoa hii ya kanda kaskazini, na ni kwa sababu ya jitihada zake na kwamba leo tunaweza kujitamba kwamba tuna vijana waliosoma, lakini wamesoma kwa sababu ya nguvu zake yeye. Lakini mtu mchapakazi na mtu asiyetaka kabisa utani katika shughuli hizi za maendeleo. Anaposema jambo huwa anakuwa nyuma kuhakikisha kwamba imetekelezwa kama alivyosema.
Akaanza kusoma shule ya msingi Mazoezi kwa muda wa miaka 4. Alipomaliza akaenda middle school akasoma miaka 3. Alipomaliza middle school miaka 3 akaondoka akaenda shule ya sekondari Arusha Seki. Baada ya Arusha Seki akaenda chuo kikuu. Alipomaliza chuo kikuu ndio akaendelea akachaguliwa kuwa katika ngazi za serikali. Alipokuwa anafanya kazi za serikali, kwanza awali yote alikuwa ni kijana mmoja mzuri ambaye ni mchangamfu kwa kila aina. Kwa anachangamka kwa uongozi, kwa anachangamka kwa jinsi alivyojitahidi kuendeleza Monduli. Kwanza alijenga shule za sekondari kila kata. Pili, akajenga shule za msingi. Tatu, akajenga mabwawa. Kila kata ina bwawa. Baada ya hiyo akaendeleza Monduli. Alipokuwa mbunge akaleta barabara ya lami hadi Monduli. Ndio maana mnaona Monduli umeendelea. Shamba moja inaitwa shamba la Tarasiru. Yeye baada wakati Mkapa alipokuwa rais akaongea na Mkapa, wananchi wakaja akapigana mpaka wananchi wakaja kupata eneo hilo liliokuwa na lease, kafutwa lease wakapewa wananchi. Ndio maana mnaona Monduli ina majengo mazuri sasa hivi.
Yeye akiwa mbunge wa Monduli, mimi nilikuwa DC wa wilaya Monduli. Alipotoa lile azimio la kujenga sekondari kila kata, akaniagiza nianzie shule moja inaitwa Manyara Secondary School. Ndio hapo ilipoanzisha ile wazo la kujenga secondary school. Ni mtu ambaye matendo yake yanaendana na maamuzi yake, mtu wa maamuzi magumu.
Nizungumzie swala moja la kwetu sisi wafugaji. Kuna wakati eneo linatengwa la eneo la jeshi, alikataa kabisa kulipwa watu fidia kwa ajili ya watu kuwa na sehemu ya malisho. Na mengi yamezungumzwa, maeneo ya shule za kata ndiyo aliyetuhamasisha tujenge. Sasa tutamkumbuka sana kwa sababu kwanza ukija hapa ulikuwa ukikutana na mamia na mamia ya watu. Ni mtu ambaye ukimlilia shida yako mwenyewe anaweza kukusikiliza, na mambo mengine ameshawishi sana watu. Yani tumeenda mbali kupitia Lowassa.